Kwa mujibu wa sheria ya mahusiano ya serikali ya mwaka 2012, IGRTC inahitajika kuitisha mkutano wa makatibu wa kaunti 47 ndani ya siku 30 kabla ya kila mkutano kati ya rais na magavana.
You got the communication.
Hii leo IGRTC imeanza mkutano wa siku 2 na makatibu wa kaunti kujadili ajenda ya mkutano unaopendekezwa ili maendeleo katika masuala ya mahusiano baina ya serikali za kaunti na ya kitaifa.
You are very important persons in making devolution work, in making county governments work.
Katika hotuba yake ya ufunguzi, mwenyekiti wa IGRTC Githinji Kiragu alisisitiza jukumu muhimu ambalo makatibu wa kaunti wanatekeleza katika kuongoza kaunti, akiwataka kushirikiana na IGRTC ili kutoa huduma bora kwa wananchi.
Makers of Well, the buck stops at the governor in most important ways. In terms of delivery, the buck really stops at you. Therefore, you are very important persons in making devolution work, in making county governments work.
Kikao cha sita kinachowaleta pamoja makatibu wote wa kaunti kinakusudiwa kuzingatia mwelekeo wa sheria ya IGRTC mwaka 2012 ili kuunda mbinu bora na kubadilishana maarifa, kuchagua uongozi wa kongamano na kurahisisha utatuzi wa matatizo.
Wakifanya kazi pamoja, hizo challenge especially on mambo ya labor relations, okay, financial management. These are some of the things which actually IGRTC, na wakati kama kitu kama hizi zinakuja sasa, meeting kama hizi zitasaidia even the new people to know how finances should be managed in counties, how recruitment should be done in counties. Okay? So hiyo ndio muhimu, tunaona kama hizi meetings zinaweza kusaidia.
Kongamano hilo linahudhuriwa na makatibu wa kaunti, wajumbe wa IGRTC wakiongozwa na mwenyekiti Githinji Kiragu na washirika wengine wakiwemo CPF na Jambo Pay. Robbie Omondi, K24.